Mwendelezo wa taarifa zetu kupitia KTV TZ Online popote pale ambapo unatufuatilia. Mkuu wa fatwa na utafiti kutoka afisi ya Mufti Zanzibar, Sheikh Thabit Noman Jongo, ametoa maoni yake kufuatia serikali ya Ghana kuitaka misikiti nchini humo kutumiana ujumbe mfupi wakati wa swala na kuachana ADHANA ambayo imedaiwa kuongeza kelele. Katika jiji la Accra, waziri wa mazingira ameitaka moja ya wilaya kuanza mara moja kuita waumini wake kwa kutumia ujumbe mfupi wa simu za mkononi. KTV TZ Online imezungumza na mkuu wa fatwa wa ofisi ya Mufti na kutaka maoni. Je, inawezekana waumini wakakusanyika kwa wepesi na kutekeleza swala? Lakini pia tumehoji nini hukumu ya kukosekana kwa ADHANA.
Wa ADHANA katika swala ya faradhi ni sunna muakkada, kwa sababu watu wanataka kwenda swala zote zimewekewa wakati. Inna salata ala almu'minina kitaban mawquta, kila swala imewekewa wakati wake. Sasa kitambulisho cha kwamba wakati wa swala umefika ni ADHANA. Kwa hivyo hatuwezi kuizuia ADHANA hata kidogo, na natakiwa waadhini watu wote wasikie. Anayokwenda msikitini atakwenda msikitini, anaosali nyumbani atasali nyumbani, lakini ADHANA lazima waadhini. Sisi hapa tulizuia kutumia maspika katika madarasa wanapoamua kusomesha darasa, washasali washakwisha. Sasa zile nyiradi na darsa pia wanatumia maspika. Tuambia ndani ya msikiti kuna maspika ya nje na maspika ya ndani. Manake unaweza ukaenda msikitini kuna watu 20, lakini spika lake linafika hapa mpaka Kiembe Samaki.
Mmoja wa walimu wa skuli ya Al-Falah Mombasa Zanzibar, yeye ametoa maoni yake kufuatia kitendo cha serikali ya Ghana kutangaza marufuku ya ADHANA.
Uislamu umeruhusu kuwepo kwa ADHANA. Tayari. Kwa hiyo kama hakuna ADHANA itakuwa ni swala ambalo katika dini yetu ya Uislamu itakuwa kama limerejesha nyuma. Kwa hiyo ili tuendeleze hali hii, basi ADHANA ibakie kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha kwamba wakati wa swala tuitane kwa ADHANA, ameamrisha hivyo. Na wakati wa kumaliza ADHANA tuna kimu kwa ajili ya kusimamisha swala. Kwa hiyo kama litastopishwa ni kwamba mambo haya ya Allah itakuwa ni kwa pembeni, na tunaambiwa tufuate dini kama ilivyokuja na ala tusibadilishe kitu.
Na hii ni sehemu ya moja ya vipindi vya Deutsche Welle ambavyo imezungumzia kisa hicho kiundani cha kupigwa marufuku ya ADHANA nchini humo, ambapo imeibuka taharuki.
The minister's statement shouldn't be accepted because not everyone is on social media and not everyone is literate as he is.
Taarifa ya waziri isikubaliwe kwa sababu sio kila mtu anayetumia mitandao ya kijamii na sio kila mtu anayeweza kusoma na kuandika kama yeye.
Everyone is literate as he is.
Well, I think it's based on a religious issue because when the Adhan is mentioned, it's supposed to reach as far as
Nadhani ni suala la kidini kwa sababu ADHANA inapaswa kufika mbali. Hii ni dhana isiyo na msingi kwamba tunaweza kutumia WhatsApp.
it can be. It's a baseless assumption he made that we should use WhatsApp.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakikahiinifahariyetu.